The law is very clear on how to impeach a president. So we want to see the 13th parliament ili mjiokoe na sura mbaya ambao vijana wetu wa Gen Z walikuja kuwapatia nakala fulani, petitioning you to hear what they were saying on taxation, mkahama, vijana wakaingia, wengine wakauawa outside parliament. If you want to clean that image, because to me, the 13th parliament was impeached by the Kenyan people.
That's true. That's true.
But there are those, of course, who stayed there. Wapate hii habari. And we know them. So this is another opportunity. Kama William Ruto hataki kujiuzulu, anaweza akawa impeached. Kama atawanunua bado namna hiyo, there's a third option. The next election, tulisema usifadhaike, usiwe na hasira, kwa sababu rais akiamka anakasirikia dunia nzima, huenda Wakenya wote wanakasirikiana. Wewe relax. Ngojea uchaguzi wa 2027. Leo hii a new commission, tume mpya ya IEBC imeapishwa. And we want to see, although we have really told that commission, they also have a duty to prove they are not a Ruto commission.
Yes.
Lakini sisi tuamini ni commission ya Ruto. Na tulisema hata kama Ruto mwenyewe ndiye chairman wa IEBC, tutampeleka nyumbani. Ni one term ama sio one term? Angetu